Gesi ya shilingi 3,000 ile Kagera, ile gesi alikuwa kaionyesha ile shilingi 3,000. Kwa hiyo huwezi kusafiri na timu ukaenda kulala gesi 3,000. Hamjaona kaposti? Aibu timu kama Simba wahamasishaji wanaenda kulala kwenye gesi 3,000.
Kwa Kisugu kaishiwa nauli.
Kisugu kaishiwa kalala kwenye gesi 3,000 na mpaka leo Kisugu hajaja. Nataka waandishi wa habari na sisi wadau wa Simba wa Yanga tumchangie mwanetu arudi mjini.
Wewe unaanza kutoa shilingi ngapi sasa?
Mimi naanza kutoa 10,000 tumchangie mwanangu.
Kwa Kisugu achangiwe.
Arudi.
Toa 10,000 sasa, wadau si hao hapo.
Inavyowezekana. Inavyowezekana hawai mechi ya Jumanne. Maana mechi kesho na mpaka leo hajarudi.
Akianza kutoa 10,000 mimi natoa 2,000.
Sasa amekwamia wapi? Amekwamia wapi? Unaongea naye ndugu yako amekwamia wapi?
Toa, Nasoro.
Kisugu, wewe mimi nakugia utaanza kumpa wewe.
Nasoro, ehe. Changisha bwana kijiweni hapo.
Ya Kisugu hiyo.
Hii hapa Kisugu arudi mjini. Shika utampa.
Moja hiyo.
Mwingine?
Na mwingine atie yake, nyingine
Utampigia simu utampa.
Mwingine?
atie yake. Nyingine atie yake.
Kisugu kwa kwama haiwezekani. Wewe si umeona kaposti?
Mwingine?
Mwingine katoa hii hapa hii.
3,000 nyingine hapa 3,000 13,000.
Ehe. Ehe.
Tutamtumia Kisugu arudi mjini.
Isaac ongezea bwana.
Kaka tumchangie Kisugu arudi mjini.
Kwa sababu mimi najua mkisafiri na timu sawa, mkisafiri na timu toa mchango, usiogope ndugu yako arudi mjini.
Tumchangie Kisugu. Ngoja kwanza tunamchangia Kisugu. Toa mchango.
Ushabiki wa namna hiyo mimi sina.
Eh?
Ukisafiri na timu
Huo ushabiki wa namna hiyo mimi sina.
Kisugu amekwama.
huwezi ukaenda kulala gesi 3,000
Kwani Kisugu amekwama, ameomba nauli?
Eh?
ile Kagera gesi 3,000
Kisugu ameomba nauli?
Nasoro kasema amekwama.
Kisugu ameomba nauli?
aibu kuiposti gesi kama ile 3,000.
Namba yake nayo hapa, tumpigie kama ameomba nauli.
Hebu mpigie tumuulize.
Ndio nauliza, Kisugu ameomba nauli?
Nasoro anasema amekwama.
Ampigie, mimi naongea, wala si nipo hapa naongea.
Eh.
Mpigie na mwambie, na nitamwambia baba nimekuchangia 3,000 rudi, mpaka leo hujarudi mjini.
Amekwama. Hii hapa simu inaita.
Bwana simu ya Kisugu inaita.
Ngoja simu tupige. Eh.
Mweke loud speaker.
Inaita. Tumsikie Mikoi Kisugu.
Kwanza
Amekwama Morogoro wanasema? Au amekwama
Kaka, habari?
Hela kwenye maisha yako.
Na kwa nini nisifike, kuna nini?
Ushawahi kufika?
Hiyo sasa Kisugu sema wewe Muislamu. Sawa, leo siku ya Jumatatu. Ile hoteli ulolala Kisugu ya 3,000.
Wallahi wa billahi 25,000.
Eh bana kaka, nakushukuru. Na ndio maana kuna mdau hapa ambaye ni Nasoro anasema kwamba wewe
Sio mdau, mwambie na Solo. Mwambie na Solo. Mwambie mwanao na Solo. Sio nitaje mdau gani wakati naongea mimi?
kwamba wewe umekwama, umeomba nauli, kwamba umeshindwa kurudi mjini.
Leo siku ya tatu hajarudi mwanetu, tumchangie nauli arudi mjini.
Swali letu ni kwamba je, wakati unaenda uliomba nauli uchangiwe? Sasa kwa nini urudi leo ndio uombe nauli kwa ya kurudi da?
Jamani, nimemwambia naomba kaomba nauli tumchangie arudi.
Sema tumchangie arudi.
Kwamba umekwama, tumchangie.
Nimekuambia tumchangie arudi, hajarudi mjini.
Kwamba umekwama, umeshindwa kurudi mjini.
Na huyo mimi Kisugu mwanangu sana.
Chukua simu hapo ongea naye.
Kisugu mimi mwanangu sana. Kisugu mimi naongea na Solo. Ehe. Wewe mimi mwanangu nakuchangia hela ipo utakutumia. Urudi. Kwa hiyo tokea juzi mpaka leo kilomita 4,000.
Tumsikilize basi.
3,000 ile. Nakutumia nauli hapo pata ile 3,000. Wewe mtu kama wewe Kisugu mtu muhimu bwana. Sio kulala hoteli kama ile au mpaka leo hujaja mjini. Sio.